Lakini awali ya yote niwapongeze sana wabunge wenzetu, lakini na baadhi ya mawaziri ambao wameteuliwa na wengine wamebadilishiwa nafasi zao, na kwamba sasa tunawatakia kila laheri wakale hicho kiapo ili waje hapa bungeni tufanye kazi za wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia soko la SADC tunazungumzia soko kubwa sana, soko ambalo nchi yetu ni takriban inauza bidhaa na huduma katika soko hilo zaidi ya trilioni 4.5 kwa mwaka. Mfano tu mwaka 2022 mauzo yetu katika nchi za SADC tumeuza zaidi ya trilioni 4.5. Kwa hiyo unapoliendea soko la SADC unaliendea soko ambalo ni soko kubwa, ni soko ambalo tunalitegemea, ni soko ambalo ni la pili tu kwa ukubwa katika masoko ambayo tunayauzia bidhaa zetu, ikitanguliwa na Asia na masoko mengine. Masoko mengine kama la East Africa, la Europe, AGOA na masoko mengine. Kwa hiyo ni lazima tulifikirie kwa umakini mkubwa na tuhakikishe kwamba tuko vizuri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia hii itifaki ya biashara ya huduma, yani Protocol on Trade in Services ya 2012, kabla hatujakubaliana kulizia, ni lazima mambo fulani tupewe majawabu sawa sawa. Moja, lazima tujiulize kwa nini azimio hili tangu lisainiwe na wakuu wa nchi mwaka 2012 leo ni miaka 11 halijawahi kuliziwa. Sababu zilizosababisha lisiliziwe ni nini kwa miaka yote hiyo 11 na mazingira yaliyokuwepo? Azimio hili lilisainiwa tarehe 18 mwezi wa 8 2012. Sasa mpaka leo miaka 11 ndio linaletwa hapa bungeni. Kwa nini? Kwa nini halikuletwa kabla? Lakini tunajua katibu mtendaji wa SADC alikuwa ni Dr. Stergomena Lawrence Tax ambaye anatoka Tanzania, ndiye aliyekuwa katibu mkuu wa SADC, katibu mtendaji wa SADC katika miaka yake toka mwaka 2013 mpaka mwaka 2022 na leo 23 akiwa kule wakati ule. Azimio hili halikuwahi kuletwa bungeni wala halikuletwa kuidhinishwa na bunge. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alisaini hii itifaki mwaka 2012, amekaa madarakani miaka 4 mpaka mwaka 2015, hakuwahi kuleta hili azimio ndani ya bunge liliziwe. Aliyelisaini hakuwahi kulileta hapa bungeni leo liliziwe. Leo kwa nini linaletwa hapa bungeni? Sababu za kuchelewa muda wote huo ni nini? Kama kulikuwa na kasoro za kurekebishwa, mbona hatujaambiwa kama zimerekebishwa kasoro hizo? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaletewa hili azimio Protocol for Finance and Investment, tuna SADC Protocol on Trade. Hizi protokali zote zipo. Hii protocol tunayotaka kuilizia leo inaenda kutibu nini? Inaenda kuziba changamoto gani ambayo haipo katika protocol au katika itifaki ambazo tumeshazilizia? Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumzia, ukisoma ile ibara ya 16(2) inazungumzia juu ya zile sekta sita, kwamba tunataka huduma ya biashara katika hizi sekta sita. Je, tunaenda kunufaika kwa muktadha gani? Tunaenda kufanyaje? Kwa mfano kwenye TEHAMA tunaenda kufanya nini na TEHAMA? Kwenye ujenzi tunaenda kufanya nini na ujenzi? Haijaelezwa kwa kina. Ukisoma taarifa ya waziri mwenyewe anayewasilisha itifaki hii, ukisoma hata ya kamati yenyewe, huoni ni kwa muktadha gani na kwa namna gani tunavyoenda kufanya hizi biashara ambazo sasa hivi tunashindwa kuzifanya kwa sababu hii itifaki haipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, haijaelezwa nchi tano ambazo mpaka sasa hivi hazijaridhia hili azimio. Haijaelezwa kwa nini nchi tano kwa muda wa miaka 11 hazijaridhia hili azimio. Lazima kuna tatizo. Kwa nini halisemwi? Na kama kulikuwa na tatizo na sisi tuliliona ni tatizo hilo, tumefanya marekebisho gani? Kwa nini leo tunataka azimio hili, bunge hili lishiriki kuridhia hili azimio na bila kuelezwa matatizo yaliyokuwepo? Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 6(4) inazungumzia swala ya CMT, Committee of Ministers Responsible for Trade, kuanzisha utaratibu wa kinidhamu. Sasa wanapewa mamlaka mawaziri wanaoshughulika na viwanda na biashara kuweka utaratibu wa kinidhamu, lakini huku tukijua chini ya WTO utaratibu wa kinidhamu wa kibiashara wa pamoja umeshawekwa katika General Agreement on Trade and Service, yani GATS.
Utaratibu huu ulishawekwa. Sasa hii duplication ya kuweka utaratibu mwingine unatoka wapi? Na kama hawa mawaziri wakiruhusiwa wakaenda kutengeneza mkanganyiko, hatuoni kwamba tunaweza tukatengeneza mkanganyiko tukazisababisha nchi za SADC kuwa kwenye migogoro muda wote, zinasuluhisha matatizo kila leo. Kwa nini tusitumie zile general rules, zile general disciplines zilizowekwa kwenye GATS badala ya hao mbili? Ibara ya 8(2) imeweka sharti ya mabadiliko yote ya sheria, kanuni, miongozo inayoathiri biashara ya huduma ya nchi wanachama kupeleka taarifa TNF Services, yani Trade Negotiation Forum Services. Sasa tunaposema takwa hili linaweza kutuletea matatizo makubwa, kulazimika sisi tunapotunga sheria zetu, hasa zile domestic fiscal legislations ambazo katika nchi yetu hazitabiriki. Mara nyingi tumekuwa tukianzisha tozo, faini, ada, ushuru mpya kila mwaka, na unaanzisha, baadaye unafuta, baadaye unapunguza, baadaye unauondoa. Lakini mara nyingi tumekuwa tukifanya hivyo kila mwaka wa fedha ukifika, tunabadilisha sheria, tunaongeza tozo hii, tunapunguza tozo hii, tunasamehe hiki. Lakini haya yote yamekuwa yakifanyika bila utafiti wowote na bila tathmini yoyote. Sasa kama kila mwaka tunaripoti kwa nchi zetu wanachama ambazo tunategemea soko kubwa sana kutoka kule SADC, tukiwa tunafanya hayo marekebisho kila mwaka, tunaweza kutengeneza mgongano, mkanganyiko mkubwa sana na nchi zetu ambazo soko kubwa tunalitegemea katika nchi hizo. Ibara ya 16, ibara ya 16(2), Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kuingia kwenye huduma katika maeneo ya mawasiliano, katika maeneo ya fedha, katika maeneo ya ujenzi, katika maeneo ya usafirishaji. Tumejiandaje ndani ya nchi? Mbona miradi mingi tulio nayo hapa sasa hivi wala hatuwapi wenzetu wa SADC? Hata kwa miradi ambayo inaweza ikatekelezwa na wenzetu wa SADC, mbona hatuwapi? Miradi ya TEHAMA mingapi? Miradi ya TEHAMA tumeingia hapa na mikataba ya nchi za nje. Kwa mfano mradi wa SISPA ambao tungeweza kutekeleza ndani ya nchi zetu za SADC, mradi wa ule wa TEHAMA wa TANESCO ambao unatekelezwa sisi na Mahindra Tech, kazi ambayo ingeweza kufanywa hata na vijana wetu tu hao waiga wakadevelop ule mfumo, lakini tumewapa watu wa nje hata ya ukanda wa SADC. Sasa tunapozungumza leo kwamba tunataka tunajilimiti kabisa, tunaandika hapa na tunajilimiti kwamba tunaruhusu mpaka na kanuni za nidhamu ziwekwe, tunaweka mpaka tunaenda kuweka kule hata namna ya utatuzi wa migogoro kwa maana ya ile Annex 1 iliyowekwa katika itifaki hii. Tuna maandalizi gani wakati hata shughuli tulizo nazo hivi sasa zote tunawapa watu wa nje ya ukanda? Sasa tunafanya tu hivi kumfurahisha nani? Mbona hata maandalizi ya ndani ya kulizia itifaki hii hayapo? Mheshimiwa Mwenyekiti, hata ukienda kwenye ujenzi na uchukuzi, hata barabara fupi tu za hela ndogo, consultant anatoka Ulaya, consultant anatoka Asia, hata kwa mambo ambayo tungeyafanya sisi ndani ya ukanda hapa. Sasa kama leo tunajifurahisha nini kusema kwamba tunaingia mkataba huu, wakati hata miradi hii ambayo leo nayo izungumza tumefunga mikataba nje ya ukanda, wakati itifaki hii akiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisaini toka mwaka 2012. Tuna marekebisho gani toka kusainiwa kwa itifaki hii? Mheshimiwa Mwenyekiti, hata tunazungumzia ushirikiano wa fedha wa sekta ya fedha. Sekta ya fedha nchini hapa na hata SADC wote tunategemea dola. Dola hamna. Dola zimeadimika. Wafanyabiashara hawapati dola, hawawezi kuagiza mizigo. Tunafanyaje? Maelezo yanayotolewa na serikali, uwekezaji umeongezeka ndani ya nchi maradufu, watalii wameongezeka nchini maradufu. Dola zimeenda wapi kama uwekezaji umeongezeka na utalii umeongezeka na mauzo ya nje yameongezeka? Dola zimeenda wapi? Mheshimiwa
Asante sana Mheshimiwa Luhaga Muda.
Mwenyekiti, nimalizie kwa kuhitimisha.
Malizia sentensi moja ya mwisho.
Nahitimisha pointi yangu ya mwisho, dakika ya mwisho, nikimalizia tu kwa kusema kwamba serikali ni lazima itatue tatizo la kuadimika kwa dola, na hasa mimi ninavyoona, sababu ambayo haizungumzwi ni swala la ufisadi mkubwa ulioripotiwa na FIU kwa kuonyesha miamala shuku ya inawezekana dola zetu, na leo nchi haina dola. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo haya niliyoyatoa ambayo sikuweza kuyasema yote, lakini niseme kwamba siwezi kulizia azimio hili na bunge nalishauri lisilizie hii itifaki kwanza, Unless tupate maelezo ya kina ya waziri nini kilichosababisha miaka 11 itifaki hii haikuridhiwa.
Asante sana Mheshimiwa Luhaga Mpina. Asante sana.